Kufuatia uvumi unaoenea nchini unaohusu maeneo ya kanda ya pwani na kusini ya kuwa maeneo hayo yamekithiri zaidi matukio ya kishirikina, mkuu wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, Mohamed Nyundo, amekanusha taarifa hizo na kudai kuwa ni maneno ya kizushi yenye malengo hovu na maeneo hayo, hasa katika masuala ya kiutendaji kwa watumishi wapya wa serikali. Nyundo ameyasema hayo katika hafla fupi ya ugawaji wa vyeti vya baraza kwa wataalamu wa tiba asilia katika viwanja vya Mnazi Mmoja Kilwa Masoko, ambapo ametumia nafasi hiyo pia kuwaambia waganga hao kutumia fani hiyo kwa uangalifu zaidi na kwa kufuata maadili waliojiwekea bila kuathiri utu na usalama wa watu wao.
Kunialika mimi kuja kwenye shughuli yenu hii ya kugawa vyeti kutoka baraza lenu la tiba mbadala. Nawashukuru sana kwa kunikaribisha. Lakini la pili ni watoe hofu kwamba serikali ipo pamoja na nyinyi na inatambua na inathamini mchango wenu mkubwa sana kwa jamii. Na ndio maana serikali kupitia bunge ikatunga sheria kuwatambua waganga wa tiba mbadala Tanzania kwa mujibu wa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa niwashukuru viongozi hawa kwa kulifanya jambo hili, na leo kwenye eneo letu au wilaya yetu ya Kilwa tunaanza na Kilwa Kusini na kesho tutafanya Kilwa Kaskazini, kugawa vyeti vya baraza kuwatambua rasmi kazi zenu mnazozifanya nyinyi, vilinge vyenu pamoja na wasaidizi wenu kwenye maeneo yenu ambayo mnafanya kazi hizi. Tumeelewana vizuri? Jambo la pili kikubwa ambacho nataka nisisitize, swala la kutoa huduma za kitabibu kwa wanadamu ni swala la ambalo linahitaji kwanza utambulisho wa kisheria, ndio kama huu ambao tunaufanya kuwapa vyeti. Lakini la pili, vyeti hivi ambavyo mimi leo kama mkuu wa wilaya nashiriki mwenyewe kuvigawa kwenu, sasa niwatahadharishe, isiwe ndio kibali cha kwenda kufanya yale ambayo hatuhitaji yafanyike. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu vyeti nimeshika mwenyewe, nimewakabidhi, na waomba sana mkafanye kazi kama ambavyo baraza lenu na umoja wenu wanakuelekezeni mfanye. Lazima waganga wa tiba mbadala mfahamu kuna magonjwa ya mlipuko. Kwa mfano kipindupindu. Inapotokea magonjwa ya mlipuko kwenye eneo husika, dalili za magonjwa ya mlipuko zinafahamika. Kweli si kweli jamani? Kwa mfano kipindupindu, ukianza kuharisha na kutapika, unahitaji masaa 4 tu wewe kufa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo yakitokea magonjwa ya mlipuko, wagonjwa hao msiwaweke kwenye vilinge vyenu, mnatakiwa mwaelekeze haraka waende kwenye nini? Kwenye vituo vya afya ili waende kuokoa maisha yao. Wanasema ukanda huu wanautaja wote, sijui Pemba, Mafia, Tanga, wapi, Bagamoyo, Kilwa, Lindi, ni maeneo ambayo kuna wachawi, si ndio hivyo jamani? Hao watu wa huko ni wachawi. Hata watumishi wakija kwenye maeneo haya wanatishwa kwamba huku kuna wachawi wengi. Kweli si kweli jamani? Huku Kilwa kuna. Sasa mimi nawaambia leo, na hii ipeleke wasikie, huku hakuna wachawi. Washirikina, si ndio hivyo wanasema kuna washirikina? Inawezekana, lakini si kwa kiwango hiko wanachosema na kutishia watu wasije kufanya kazi kwenye mikoa ya kusini, kwa sababu mimi ninao ushahidi kupitia vyombo vya habari vya serikali vinavyoaminika vimetueleza na vinatuonyesha ni maeneo gani Tanzania albino wanakatwa viungo. Kweli si kweli jamani? Kilwa imo? Lindi ipo? Bagamoyo?
Hamna.
Ukanda huu wote hajawahi kupotea albino kwa imani za nini? Kwa hiyo huku ushirikina huo haupo.
Sawa kabisa. Sahihi.
Jambo la pili, kupitia vyombo vya habari vinavyoaminika tumewahi kusikia kuna maeneo Vikongwe vyenye macho mekundu wanauliwa na kuchomwa ndani ya nyumba zao kwa sababu ya imani za nini? Tushawahi kusikia kikongwe Kilwa hapa amekufa kwa imani ya kishirikina, macho yake kuwa mekundu? Lakini kupitia vyombo vya habari tunasikia maeneo mengine. Kwa hiyo huku hayo mambo hayapo, yametengenezwa na watu wakayaamini, lakini kupitia taarifa kutoka kwa vyombo rasmi vinasema kwamba hayo mambo huko ya nini. Tushawahi kusikia kuna maeneo watu wamechunwa ngozi, kweli si kweli? Huku kwetu yalishawahi kutokea? Yalishawahi kutokea?
Bado.
Kuna mtu anajua kwamba kuna siku huko nyuma hata miaka 30 iliyopita kwamba Kilwa, mkoa wetu wa Lindi, kuna mtu alichunwa ngozi kwa imani za nini? Ilishawahi kutokea?
Hamna.
Kwa hiyo huku hayo mambo hayapo, yalitengenezwa na yakaaminishwa, lakini kiuhalisia ukija huku hayapo. Kweli si kweli jamani?
Kweli.
Kuna maeneo watu si wanachukuliwa viungo vya siri? Si tunasikia hivi? Huku kuna sehemu ambayo tushawahi kusikia kwenye mkoa wetu wa Lindi au wilaya ya Kilwa kokote kwamba kuna mtu amenyofolewa viungo vya siri, eh?
Hamna.
Hayo mambo hayapo huku, na tuwaambie yapo huko kwao, wasisingizie mikoa yetu na wilaya zetu za huku kwamba ina mambo ya nini ya kishirikina. Hayapo na hayajatokea, lakini tunayasikia huko kwao yanatokea. Kwa hiyo huko waache na wasituletee huku. Sasa niwaombe sana waganga, tusiruhusu wanaoitwa au wanaojiita waganga kutoka maeneo mengine kuja kufanya shughuli kwenye maeneo yetu, wakatuletea tabia na mambo wanaoyafanya huko wakayaleta na huku, wakatuharibia hii sifa nzuri ya kwenye maeneo haya, maeneo yetu.